Jioni ya leo Rais William Ruto amesisitizia msimamo wake kuwa hazina ya nyumba iliyo kwenye mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2023 utawasaidia Wakenya kupata nyumba za bei nafuu. Msimamo huu wa Ruto umeendelea huku naye kinara wa Azimio Raila Odinga akishikilia kuwa upinzani utahakikisha kuwa mswada huo unabwagwa utakapowasilishwa bungeni Alhamisi.
Rais William Ruto alitumia fursa wake kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu makao kupigia debe msimamo wake kuhusu nyumba nafuu za serikali. Rais akishikilia kuwa hazina hii haina budi kuidhinishwa kuwafaa Wakenya.
Our progress in affirming the fundamental right to decent housing is critical to the achievement of sustainable urbanization in terms of SDG number 11. Recognizing this imperative and realizing that more than half of Kenya's population will live in urban areas by 2050, we have integrated universal housing as a critical pillar of the national bottom-up economic transformation agenda.
Rais akishikilia kuwa serikali yake inapania kutimiza mpango wa kuwainua wasiojiweza katika jamii kupitia mpango huu wa nyumba.
Into the housing program, we have further mainstreamed sustainable urban practices of green building, green spaces, adoption of low carbon energy use, including low carbon transport solutions, as well as urban agriculture.
Msimamo wake unajiri huku wabunge wakitarajiwa kurejelea vikao hapo kesho, swala tata la mswada wa fedha likiwekwa kwenye mizani juma hili. Kiranja wa wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro akisema ana imani na wanaunga mswada huo, akidai kuwa wabunge wa upinzani pia wamo.
I had a meeting with about 100 members from the majority side in phases. I met 40, another 40, and then 20. And tomorrow I'm also meeting about 50 members of parliament from the majority side. And they are convinced that the bill is the right thing to do for this country.
Haya yanajiri huku upinzani ukishikilia kuwa katu mswada huo hautaidhinishwa, kinara wa Azimio Raila Odinga akiwataka wabunge wake kuuangusha.
Wabunge wetu wote tayari wameambiwa wapinge vikali hiyo mswada. Kama wewe ni mwanaazimio, pinga kabisa. Na wale wabunge ambao wataunga mkono hiyo mswada, nataka wale wapigaji kura wao waweke wao kwenye darubini ili wajue ya kwamba wao ni wasaliti wa wananchi wa Kenya.
Raila akisema kuwa Azimio itakutana Alhamisi kutoa mustakabali kabla ya mswada huo kuwasilishwa bungeni kwa somo la pili. George Bati, Runinga ya Citizen.